Akizungumza katika mahafali ya mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake yaliyoendeshwa kwa njia ya mtandao yaliyoandaliwa na taasisi ya wanawake wajasiriamali AWE kwa ufadhili wa serikali ya Marekani, amesema viongozi wa serikali wanaendelea kusimamia kwa karibu jambo hilo ili kuhakikisha wajasiriamali wanakuwa katika mazingira mazuri ya kufanya shughuli zao na kuinua uchumi wao na taifa kwa ujumla.
Pamoja na hatua iliyofikiwa katika eneo hili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi bado inaendelea kupokea ushauri na maoni mbalimbali kutoka kwa wajasiriamali na wawekezaji kwa lengo la kuboresha zaidi mazingira ya biashara visiwani Zanzibar. Nimesikia na kupokea kero mlizozitaja zinazohusu wanawake. Serikali imejipanga kuwahudumia wananchi wote na hasa wajasiriamali wanawake kwa kutatua kero zao kwa haraka ili kuendelea kuweka mazingira bora ya kutekeleza shughuli zao za kiuchumi.
Mwakilishi wa balozi wa Marekani nchini Tanzania, Amy Hart Vrampas, amesema lengo la mradi huo ni kuona wanawake wanakuwa chanzo cha maendeleo kwa kuwapatia ujuzi wa kujiwezesha kujipatia kipato chao cha kila siku.
The Academy for Women Entrepreneurs supports women entrepreneurs by providing the knowledge, the tools, the networks they need to turn ideas into successful businesses.
Akisoma risala ya wahitimu hao, ndugu Mwanaidi Saidi wameiomba serikali kuunga mkono juhudi hizo za kuwanyanyua kiuchumi ili kuleta maendeleo yao na taifa.
Mafunzo haya yameweza kutujengea uwezo wa kusimama mbele za watu na kuelezea biashara zetu, yametujengea ujasiri katika biashara. Vile vile miongoni mwetu tumeanza kupata hamasa ya kusajili biashara zetu baada ya kujiunga na mafunzo haya. Hivyo basi, tunaomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar nao waunge mkono jitihada hizi za kuwainua wanawake wajasiriamali.
Katika hafla hiyo, wanafunzi 17 wametunikiwa vyeti kwa kumaliza mafunzo hayo yaliyoanza mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita mwaka huu, ikiwa ni mara ya kwanza kwa taasisi ya AWE kutoa mafunzo hayo Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.